Wewe ndio maana unapata waganga wewe. Maanake ukubwa hauwezi kabisa.
Sasa wewe uliwapata hao wa maana kwa si bora hata mimi naleta hata kuku hapa.
Eti kuku, ndio maana uolewi. Ukubwa hauwezi kabisa. Kwani kumwambia kuna nini?
Kwani mnagombana nini? Mara kuku, mara waganga.
Tugombani wewe. Sio sasa si umwambie kwani alipokuja hapa mkubwa mwenzio unashindwa nini kumwambia mambo yakaisha.
Tusichoshane. Naweza nisimwambie vile vile usinisumbue.
Kwani nini?
Dada, mdogo wako amepata mume anataka kuolewa. Hizo kashikashi zote unazoziona hapo za kuvaa maushungi, sio za vitu gani ndio hizo?
Unajua leo nimeshangaa leo nikajiuliza mdogo wangu atoka msikitini kapendeza. Ajabu. Haya, wewe una mchumba gani Chanuo?
Mkaka tu anafanya kazi huko Tandika.
Ndoa hii yani baada ya Ramadhani au kabla ya Ramadhani?
Na ule mwezi huu kwani ndoa si ndoa?
Yaani unaolewaje mwezi wa Ramadhani Chanuo unataka kutuchanganya, sio michango tunachanga saa ngapi?
Sasa nyewe mnataka mimi nikose mume. Nimepata mkaka mzuri tu ana heshima, nimempenda na uza juisi ya miwa Tandika.
Oh!
Sio unachika nini? Yaani wewe ndio maana anakosa mume wa kumuoa, unazeekea hapa hapa kwa dada yako.
Tatizo sio hilo. Tatizo wewe uko unataka watu wenye marenji, wenye magari, wenye manini. Ndio maana unatuchanganya.
Ndio nishampata muuza juisi ya miwa Tandika sokoni, nimempenda.
Huyu dada ni ile kwamba nikikosa nyama hata majani nakula.
Hata sijakosa hizo nyama, ni
Nakula.
Ndio ulipoangukia.
mapenzi tu. Wewe mbona waganga wako hawakuoi kila siku?
Afadhali mimi shoga yangu naleta hata kuku.
Ah, huyu tunajua. Huyu tunajua.
Bora mimi.
Mijicho hiyo.
Mrs. Witch. Sasa wewe leo mama Miwa. Chanuo unatuchanganya. Mbona unataka kutuletea balaa kwenye familia?
Na uslay queen wote huo.
Kwa sababu majinsi utakuwa tena.
Dada we.
Ndio nishapenda tena. Naona yani kama vile mnanitilia giza tu, kweli uchawi uko kwa ndugu.
Ah, so chako kwa ndugu Chanuo, yaani unaolewaje Ramadhani?
Yaani ninaolewa mwanaume wangu nimempenda, muuza miwa wangu nimempenda.
Ramadhani. Kwa baada ya Ramadhani kuisha unarudi nyumbani.
Hapo.